Naam, Wizara ya Afya na Chama cha Matabibu wameafikia makubaliano ya kusitisha mgomo uliopangwa na kutoa fursa ya mazungumzo kuhusu mkataba wa maelewano.
Uamuzi huo ulijiri kufuatia mashauriano kati ya katibu wa idara ya afya ya umma Mary Muthoni na maafisa wa chama hicho.
Wizara ya Afya imejitolea kuanzisha upya mashauriano kuhusu mkataba wa maelewano baina ya serikali na chama cha matabibu katika muda wa siku 14 zijazo. Mashauriano hayo yanalenga kutafuta suluhisho litakalotilia maanani maslahi ya pande zote husika katika muda wa siku 90 zijazo. Mnamo tarehe 15 mwezi Mei, matabibu humu nchini walitoa ilani ya siku 60 ya mgomo kwa serikali ya taifa na zile za kaunti, wakilalamikia kwamba serikali hizo zimekosa kutekeleza mkataba wa maelewano. Haya yamewadia wakati wahudumu wa afya katika kaunti ya Busia wakigoma kulalamikia kutopandishwa vyeo na kutolipwa malimbikizo. Wahudumu hao walisema wamesitisha utoaji huduma kwa umma na wakawashauri wagonjwa kutafuta huduma kwingineko hadi matakwa yao yatakaposhughulikiwa.
Wrong direction, and if it's meant to stay away until the government does something about that, we are going. And then the staff are demotivated. The tax are hard. Our staff is retiring today. It was 2010. This isn't fair.
Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya utumishi wa umma katika kaunti ya Busia Michael Onyura alihimiza wahudumu hao kuwa na subira, kwani malalamishi yao yanashughulikiwa na kwamba serikali ya kaunti tayari imekutana na maafisa wa vyama vyao. Michael Mwandiga, Darubini.